Macho shida wanazopitia na imeweka mikakati kuhakikisha wanapata makao na mahitaji ya kimsingi ikiwemo vyakula na malazi.
Kama serikali tumeanza kuwashughulikia kwa njia ya chakula na njia ya makao na hata mambo ya shule. Ulisikia jana president amesema tumesongesha siku ya kufungua mashule ili tushughulikie hii mambo ya mvua, na wakati itakuwa safe ama itakuwa salama ya watoto kurudi mashule, ndio tutaweza kurudisha watoto wetu shuleni. Jambo la pili ni kwamba tunataka tusikuwe na janga kama hii tena, na ndio kwa sababu tunahimiza wananchi wenye walikuwa wanaishi kwa mto ama wenye walikuwa wamekaribia mto wasonge.
Kwingineko, kampuni ya Nyahururu ya maji na usafi wa mazingira inakabiliwa na hasara kubwa ya kifedha kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo hivi karibuni. Mkurugenzi mtendaji Bernard Mwaura amesema kampuni hiyo ilipoteza zaidi ya milioni 4 wiki hii kutokana na uharibifu wa mabomba ya maji. John Matava, Look Up TV.